The Love Eyes TV, mapenzi bana. Leo tuangalie dalili 10 za mpenzi aliyekuchoka. Ni wengi sana hujiuliza ni dalili gani utaziona kwa yule ambaye ni mpenzi wako na tayari ameshakuchoka. Zipo dalili nyingi na tofauti tofauti za kujua kuwa uliye naye sasa amekukinai au amekuchoka na amekutoka moyoni. Nikianza na dalili ya kwanza, anapunguza mawasiliano siku hadi siku. Ni tofauti kulinganisha na ukaribu wa mawasiliano katika kipindi cha awali au mwanzoni ambapo mapenzi yalikuwa moto na ya kubamba na hakuna mfano wake. Dalili ya pili, mkiwa wote hachangamki kama zamani. Anakuwa ni mwenye huzuni, anayekuwa yuko busy na mambo yake, hajali uwepo wako wala kuthamini. Dalili ya tatu, na nikiendelea, hataki ama anakwepa kuonana na wewe mara kwa mara ikilinganisha na hapo awali ambapo kila dakika, kila lisaa na sekunde huhitaji kukuona na kusikia sauti yako popote pale ulipo. Dalili nyingine ni hii, ni mvivu katika ngono au mapenzi muwapo ndani, tofauti ukilinganisha na zamani. Mwanzo alikuwa akijitoa katika kila kitu, akiwa huru kwako na kutojali chochote, ila tu baada ya kukuchoka na kukinai anaanza uvivu na visababu visivyokuwa vya msingi. Dalili nyingine, hukuongelea mafumbo na hapendi kuweka wazi jambo usilolielewa. Anaweza kukwambia neno lolote lile la fumbo ili mradi tu kukuchanganya na kufanya saikolojia yako ikawa njia panda. Na dalili nyingine pia, hukutafuta pale anapokuwa ana shida zake binafsi. Hapa kidogo ningegeukia upande wa hawa wenzetu wakina kaka. Hakutafuta akiwa na hisia zake binafsi, aidha za ngono au vingine. Dalili nyingine, hataki umuulize maswali mengi juu ya jambo fulani. Hupenda kuwa msiri na mambo yake kwa sababu anaona kama anampotezea muda na kumchosha akili tu. Kwa hiyo ni bora uwe mtazamaji tu na usimuulize chochote, maana hata kujibu. Dalili nyingine ni neno tuachane linakuwa jirani kwake, yaani kila muda kosa dogo ama la saizi utasikia naomba tuachane kwa sababu tu nahisi umenichoka. Kumbe yeye ndo amekuchoka, basi hutafuta sababu za kukaa mbali nawe. Dalili nyingine, huwa hajiamini, hasa mkiwa pamoja na kuongozana barabarani. Huweza kujishtukia, kwa mfano simu yake ikipigwa au message ikiingia. Saa nyingine huweka flight mode au silence. Dalili ya mwisho kabisa, hapa ndiyo ambapo naitoa kalamu chini au na hapa ndio ambapo natoa kalamu chini kwa kumalizia na hili la mwisho. Hujibu kwa ukali mnapojadili jambo fulani na huwa hapendi kurudia jibu lake. Hapa kwa mpenzi aliyokuchoka, hataki kujadili jambo lolote na jibu lake analitoa yani shingo upande, kama vile hataki anataka. Hizi ndizo dalili za mpenzi aliyokuchoka. Ewe kaka au dada, endapo utaona dalili hizi kwa mpenzi wako, jua basi hapo tayari pameshanuka. Ukiona haya, shtuka na tambua mambo yashaanza kubadilika. Tafakari na chukua hatua za ziada kuepukana na hili. Jihadhari, jihadhari kabla ya tahadhari, kwa sababu mengine makali yanaweza kukukuta. Kuyajua haya na mengine zaidi, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe chaneli yetu ya Love Eyes TV.